Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Iyamba Lyetu TV. Ikiwa leo ni tariki 23 mwezi wa 5, tunakwenda kuletea habari za hapa na pale, kinachojiri mjini Goma, dunia nzima, pia na wende na kipindi zetu hapa na pale, huku na kule. Utuambie sauti yetu unaifata ukiwa sehemu gani, na aidha unatufata habari zetu ukiwa sehemu gani, zinatembea huko namna gani. Ukiwa unatufata kwenye audio, tunakusihi sana uweze kuigabua katika makundi tofauti. Partager lien yetu, partager. Karibuni kufata habari zetu. Asante.
Iyamba Letu.
Habari kamili nafungua na ukurasa wa afya. Je, munapendelea kula mabogi? Leo katika habari ya afya tunawatolea maana ama umuhimu tano ya kula mabogi. Mabogi inahusishwa katika soko nyingi hapa mjini Goma na inakuwa na umuhimu mkubwa kwa afya ya binadamu, hususan kwa kusukua macho na pia kukinga, kuongeza kinga ya mwili hata kupiganisha saratani.
Naam, mafaa tano ya mabogi iliyochunguzwa na wanasayansi yalitangazwa na wenzetu wa BBC Afrique Santé. Kwanza, mabogi inasaidia kwa kutengeneza ngozi ya mwili. Pili, mabogi inasaidia kwa afya ya macho. Tatu, mabogi ina uwezo wa kupana kinga za mwili. Ine, mabogi inaweza saidia kwa kuepuka shida za afya zinazopelekea kwa AVC, afya ya macho au diabeti. Tano, mabogi inaweza saidia kwa kuepuka kansa.
Shukrani kwako Frederick Feruzi. Tukibaki katika ukurasa wa afya, yapata wanawake na wanaume 100 walihimizwa kuhusu harakati za kupambana na ugonjwa wa fistula ulimwenguni. Uhimizaji hiyo ilifanyika hii siku ya ine nayo Hospital Heal Africa kwa ushirikiano wa shirika EngenderHealth na pia mpango wa afya ya kuzaa. Uhimizaji ule umefanyika kwa fursa ya siku kuu ulimwenguni dhidi ya fistula inayosherekewa kila tarehe 23 Mai na itapelekea jamii kuleta mchango wake ili kufikia kutokomeza ugonjwa ule ulimwenguni hivi mwaka wa 2030 hususan barani Afrika na Asia. Na Talimu Bigalo na maelezo mengi.
Kituo cha afya Heal Africa ilisherehekea sikukuu hiyo ya kupiganisha ugonjwa wa mkojo kwa wanawake katika ndani ya chumba chake kikuu Jubilee. Zaidi ya wanawake waliosherekea pamoja na viongozi walihimizwa kuhusu ugonjwa ule ambao unampata mwanamke kwa wakati wa kujifungua, ukiwa na madhara ya kushindwa kufunga mkojo. Malali hiyo inamwathiri mwanamke kisaikolojia na kijamii. Mmoja wa wanawake waliopona ugonjwa huyo anafasiria hapa.
Wapendwa, nilikunywa dawa za kishenzi machupa, lakini nilifaa tu 3 mois na ile problème bwana akaenda, nikabakia mie peke na charge ya watoto, siweze tena fanya chochote. Kuila Afrika bakanipokea vizuri sana na nilianza matunzo. Nilifikaka hapa depuis le 20 mars, nimefanya hapa miezi 2. Mungu alinisaidia hivi sasa niko na juma karibu 2 na mimi natoka sasa humu.
Akiwa ameongoza kikao hicho, Daktari Barthelemy Aksanti, mtaalamu wa magonjwa ya wanawake kwenye Heal Africa, anafasiria vitu ambavyo vyapashwa kuheshimika ili kwamba watu waweze kupiganisha magonjwa hiyo.
Wakati msichana angali mdogo alishwe vizuri, ako na lazima kiuno ikomae vizuri. Communauté ni vizuri waepuke kuowesha watoto wakiwa wadogo sana. Wamama wakati wako na mimba waepuke kuzalia nyumbani. Wamama wajikaze, wakati uko na mimba uende kusepen. Gouvernement iko na kazi kubwa sana ya kujenga barabara za mingi, centre de santé na mahopitali za mingi.
Kafahamu ya kwamba Hospital Heal Africa inawatunza wanawake wanaopatwa na ugonjwa ule kwa bure, ni kwa mpango Momentum ambao unasapotiwa na EngenderHealth.
Iyamba Letu.
Ni saa 1 dakika 20. Hii ni idhaa ya Kiswahili ambayo unaendelea kusikiliza ikikutangazia moja kwa moja toka mjini Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu Kaskazini. Sasa ukurasa wa usalama ndio unafunguka. Jumuiya ya nchi za Afrika Kusini SADC imeamua kuondosha vikosi vyake ndani ya nchi ya Mozambique, kwani inavishutumu kuwa na ushirikiano nayo nchi ya Rwanda ili kuzorotesha usalama wa DRC. Kulingana na Zamani, kulingana na gazeti Canal Mozambique iliyosambazwa na tovuti mediacongo.net, jumuiya ya SADC imechukua uamuzi ule baada ya kugundua kwamba Christian Malanga, mhusika na shambulizi la kimapinduzi dhidi ya taasisi za DRC siku ya Mungu tarehe 19 Mai na ambayo haikufaulu, huenda alikuwa akitumika nao viongozi wa Mozambique chini ya njama zake Paul Kagame, rais wa Rwanda. Wapiganaji wa M23 RDF wakati huo wanashtakiwa kuendelea kutupa mabomu juu ya eneo zenye kuhoroza raia kwa uwingi. Ni kwamba baada ya bomu zilizotupwa nao na kuanguka ndani ya mji mdogo wa Minova hii siku ya tatu, mara tena bomu zingine zipya zimetupwa nao mchana ya hii siku ya ine ndani ya mji mdogo ule tu, ndivyo yafunua shirika la raia la Minova inayoshutumu na kulaumu vikali tukio hiyo. Kulingana naye James Musanganya, presidenti wake, hakuna kisa cha mtu kufariki ima kuumizwa kilichoripotiwa, ila ni mashamba na mimea za wakaaji ndizo ziliharibiwa. Huyu akipongeza jeshi tawala kuhusu ujasiri wake, anaomba jeshi izidishe juhudi ili kuendeleza kusaka adui anayeonekana kupoteza mwelekeo. Na pia wakaaji wa mji wa Goma wanaalikwa kuzidisha umakini wao. Ni mwito toka kwake meya wa mji wa Goma ambaye aliwaonesha hadharani hii siku ya ine wananchi wa ugenini wanaopatikana mjini Goma bila vibali halali. Hawa walishikwa nayo taasisi ya usalama kupitia operation za rondo zilizolenga kata za Lac Vert, Ndosho na Keshero usiku wa kuamkia hii siku ya ine. Kulingana naye meya, miongoni mwa wananchi wale mnapatikana wa Tanzania wa sita wajulikanao umaarufu kwa jina la Masai, raia mmoja, raia wawili wa Rwanda na pia mmoja wa Misri na mmoja wa uraia wa Senegal mwenye shina ya Ufaransa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ambayo unategea sikio ukitusikiliza pia popote ulimwenguni. Sheria kali na pia kufanya uchunguzi wa kina ili kufikia kupambana na usalama mdogo mashariki mwa DRC na pia kustawisha uchumi wa nchi ni nukta mbili za msingi na za dharura ambazo ofisi nyipya ya bunge inapashwa egemea kwa haraka, ndivyo yazani shirika la raia la Kongo tawi la muji wa Goma. Imetoa kauli hiyo na mangojeo yake baada ya kushimikwa kwa memba wa ofisi nyipya na ya kudumu ya bunge la taifa hii siku ya tatu. Presidenti wa kituo hicho kitengo hicho cha shirika la raia Divin Ombeni anadhani kwamba umbalimbali na kuunda sheria, ofisi ya bunge yapashwa fikiria namna ya kufanya uchunguzi kilindini ili kuhakikisha sheria hizo zimetekelezwa uwanjani. Divin Ombeni hapa anazungumza.
Kuomba hiyo bureau ambayo imeshimikwa, maana paka hapa hatuwezi kusema kwamba itatumika vizuri au vibaya. Ni kusema ya muhimu sana hapa ni kuangalia priorité ni gani zaidi, waweze kuwaza kwa problème ya Est. Unajua Est ni poumon ya République Démocratique du Congo sur tout le plan. Alors wakati kama hawatapenser namna gani ya kurudisha amani mu Nord Kivu na Muituri, ni kusema kwamba itakuwa kazi bure. Rais yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba kuna wakati ataweza kudéclarer guerre kwa ajili ya nchi ambazo wanatukosesha usalama. Kwetu kama raia, yale ambayo yatakuwa yenye wale wakuu viongozi wataona kama ni ya muhimu kufanyika, ifanyike. Ya maana tu sisi tupate amani, wahami warudie kwao, makazi ya shamba ziendeke, maana maisha yanakuwa magumu.
Na kwa upande wake, akiwa mchambuzi wa masuala za kisasa na mwenye kujitegemea, John Awazi anadhani kwamba vile ofisi ya bunge imeteuliwa, serikali haina sababu ya kuchelewa kupangwa. Huyu azani pia kwamba kuna kuwa dharura ya serikali hiyo kupangwa ili ikuje jibu kwa matatizo za nchi ambazo ni nyingi kufatana na mangojeo ya raia. Na walika kumsikiliza John Awazi.
President alichaguliwa tangu mwezi wa 12 na akanommer premier ministre, kisha kuona kama ndani ya bunge majorité ilikuwa kwa presidenti, lakini gouvernement haitoki na inakuwa pale sasa, kunakuwa inaonekana kunakuwa sasa vile shida moja fulani kwa kuona gouvernement ya Sama Lukonde iko pale mu affaires courantes na mama Suminwa tena pale, inakuwa sasa vile dépense mingi. Wale wale wenyewe waliteuliwa wa député wanaacha kwa wa député na wale wale tena wanafanya kazi tena ya gouvernement, inakuwa sasa vile kavuyo, na ile kavuyo haipendezi mtu, kwa maana tunaona vitu inakuwa sasa vile inakuwa paralysé. Na hapa tunashukuru sana kwa hii bureau Ya bunge inakuwa na President Kamerhe pale, vitu vyote vinapata kwenda sasa. Basi chunge tena hata siku 2 ama 3 bila kunommer sasa gouvernement. Gouvernement itoke kwa gisi bachambue sasa vitu mbalimbali. Unaona situation ya uchumi yetu haiko mzuri, situation ya sécurité haiko mzuri, vitu viko tu hivyo ovyo ovyo.
Na wakati huo mwanabunge Willy Mishiki ameweka kibarua kwenye shauri la taifa ama Conseil d'Etat ili kuomba kwamba uchaguzi ule wa memba ya ofisi ya bunge uweze kuvunjwa. Mchaguliwa ule wa tarafa la Walikale jimboni Kivu Kaskazini ametuma kibarua chake kwa shauri ya taifa ama Conseil d'Etat akifunua kwamba uchaguzi wa memba wa bunge ulijaa hitilafu nyingi na haukuheshimu mchakato wa sheria. Na kwa kumaliza, wakihuzunishwa na kushikwa kwa wenziwe wa ine muda ambapo walitamani kuandamana dhidi ya uhaba wa maji safi hii siku ya tatu mjini Goma, wanaharakati wa vuguvugu za kiraia ndani ya mji wa Goma wanashutumu vitendo vya ujeuri na unyanyasi ambavyo wanapitia wanamemba wale wa ine wa vuguvugu la raia walioshikwa na kuwekwa kizuizini. Mmoja kati ya wale wanaoshutumu hali hiyo ni Jackson Zaera, mwanamemba wa mkusanyiko Amka Kongo, ambaye ananena kushangaa kuona nduguwe walishikwa wakitetea haki yenye kupatikana ndani ya katiba kwa kipengele chake cha 48. Yuko kwenye simu yake Faustin Binja.
Namna gani mkuu kiongozi wa polisi ambaye iko na mission ya kuprotéger raia na mali yake, lakini yeye ndiyo tena iko na comploter kwa kufunga raia ambao wameandamana kwa kulomba haki yao ambayo inalingana na katiba ya nchi yetu. Leo hii kama maji haiko ni sababu Regideso hana volonté ya kutuletea maji na pesa zetu ambayo wanatulipisha. Hatutaitika hii vitu ya kusema mtu akuye avunje demokrasi ambaye tumepigania. Tunasema waache kutesa raia sababu ya njama zao wenyewe. Hatukubali hiyo mambo, na tunasema ya kwamba kama wale waaktivista hawatoke kesho, manake watatufunga sisi wote ndani ya mji wa Goma.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.